Swala la janga la Corona ilipoingia, wengi kama wafanyabiashara na sio wafanyabiashara, watu mbalimbali walipata wasiwasi kwamba kumbe limetokea hili, labda wakati wote mimi sasa nikaondoka na mimi. Kwa hiyo swala janga liwapa, swala la Corona liwapa changamoto kwa wafanyabiashara wote kwanza, lakini pamoja na hivyo na lilichangia swala la biashara kushuka na kuwa vitu adimu kwa wingi. Yaani maana yake adimu vitu vya kama bidhaa mbalimbali. Kuna zingine zilikuwa zinatoka mikoa mbalimbali kama karanga, mchele, mahindi. Baada ya janga hili, baadhi ya wafanyabiashara waliogopa kusafiri. Kwa hivyo vikapelekea bidhaa kupanda bei na pengine zile sehemu zingine vilikosa ununuzi.
Kiuhalisia mwaka 2021 ulikuwa ni mwaka wa changamoto sana. 2021. Kuna mfano ugonjwa huu wa COVID-19. Corona ilitikisa sana kwenye jamii, hata kwenye masoko, kwa sababu wateja wetu wengi waliogopa kwa sababu kuna mkusanyiko wa watu kwenye sokoni. Kwa hiyo ulikuta biashara yetu ikawa na hali fulani ya ugumu, kwa sababu waliokuwa wengi walikuwa wanaogopa mkusanyiko, na mahala pa sokoni ni mkusanyiko. Ila tu nimshukuru Mungu, katika soko hili sisi tulitoka salama wakati wa Corona, hatukuweza kumpoteza mtu hata mmoja. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu maeneo mengine walikuwa wanapoteza. Huyu ambu ambapo mtu anauza 300,000 mpaka 400,000. Kuna wale ambao kidogo biashara yao ni bidhaa mbalimbali, bila kukuta anauza mpaka 700,000, 800,000. Lakini kipindi kile mtu alikuwa anauza 20,000, 13,000. Wengine wakati mwingine wanatoa kapa.
Kipekee kwa kweli, maana kwanza lilivyoingia tulikosa hata huduma zingine, mfano watalii kuja tupate fedha, maana biashara ya mtalii anavyoingia Tanzania kutoka nchi nyingine tayari anakuwa ameingiza kipato. Kwa hiyo ni tayari kipato kilipungua. Ni mwaka wa kipekee kwa kweli, maana kwanza lilivyoingia tulikosa hata huduma zingine, mfano watalii kuja tupate fedha, maana biashara ya mtalii anavyoingia Tanzania kutoka nchi nyingine tayari anakuwa ameingiza kipato. Kwa hiyo ni tayari kipato kilipungua, hali halisi ya kimaisha ikawa chini.
Zia hilo janga la Corona kwa kifupi limeathiri kwa asilimia kubwa, kama ni 100% basi kwenye 80% kabisa imeathiri. Kwa maana ukiangalia janga la Corona ni la dunia mzima, dunia mzima imeshindwa kumudu changamoto zilizotokana na Corona, na imepelekea uchumi dunia imeyumba, na mataifa ambayo ni maskini ndio yameyumba kabisa. Binafsi ni changamoto iliyopo kwenye biashara, kwa sababu mara nyingi biashara zilikuwa zimeyumba kutokana na janga hilo la Corona, kwa sababu watu walikuwa wanapunguza mikusanyiko ambayo sio ya lazima. Mtu anakuja anaemea kwa muda mfupi vitu vingi anaondoka. Kwa hiyo inakuwa ngumu kukufikia wewe kwa wakati huo, hasa watu walikuwa wanaogopa sehemu zenye mikusanyiko kama masokoni, manini. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kutufikia sisi wafanyabiashara.